Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Mfalme Qaboos bin Said Al Saidi amekuwa akitawala Oman kwa miaka 45 baada ya kumpindua baba yake. Je, mfalme huyo ni mtu wa aina gani? Na amebadili vipi nchi yake na ataachia lini madaraka? Mansur Al-Shabib anafunga funga vitu vyake, mtaalamu wa fani ya maktaba mwenye ndevu zilizojaa mvi na uso tabasamu. Anataka kwenda zake nyumbani kwa mkewe na watoto wake 6. Anahitaji nusu saa ikiwa atapita katika njia kuu ya Express. Al-Shabibi anathamini sana njia hiyo ya haraka. Alipokuwa mtoto, safari yake hiyo ingedumu siku nzima. Wakati ule hakuja kuwa na njia wala nyumba pembezoni mwa mji mkuu wa Oman, Muscat. Na Oman ilikuwa miongoni mwa nchi ambazo hazikuendelea ulimwenguni. Tulikuwa tukilala juu ya mchanga, anakumbuka Mansur mwenye umri wa miaka 47. Umri wake wa kweli haujui. Nyumba yetu ilijengwa kwa makuti, kulikuwa na chumba kimoja na hakijakuwa na chochote ndani yake. Mama yangu alikuwa akipika nje jangwani, anasimulia. Yalikuwa ni maisha yaliyowafanya Waomani wengi kuhama nchi yao na kwenda kutafuta kazi nchi za jirani. Sultan Said bin Taimur alitawala nchi hiyo kuanzia mnamo mwaka 1932 hadi mwaka 1970. Alikuwa akiangalia maendeleo kwa jicho la hofu. Hata redio na miwani watu hawakuwa wakiruhusiwa kuwa nayo. Hali hiyo ilibadilika pale tu Qaboos bin Said Al Said alipoingia madarakani nchini Oman kwa msaada wa Uingereza. Qaboos akampindua baba yake madarakani na kuanzisha miradi ya kimaendeleo. Mapato ya shughuli za kutafuta mafuta zilizoanza katika miaka 60 nchini Oman yakasaidia kugeuza nchi hiyo ya kifalme kuwa kimamboleo. Hii leo nchi hiyo iliyoko mashariki ya bara Arab ina njia inayofikia kila pembe ya nchi hiyo. Ina shule, ina mahospitali, yote hayo kutokana na juhudi za Mfalme Qaboos, anasema Jagin Wena, msomi katika chuo kikuu cha teknolojia cha Ujerumani mjini Muscat. Mfalme amefanikiwa kuutumia ipasavyo utajiri wa nchi hiyo na kwa maslahi ya nchi hiyo. Daima amekuwa akihakikisha kwamba kila mmoja anafaidika kwa njia moja ama nyingine. Hakuna umasikini nchini Oman. Hata hivyo, wimbi la vuguvugu la mageuzi katika nchi za Kiarabu lilitikisha kidogo nchi hiyo. Watu walivyoteremka majiani mwaka 2011 nchini Tunisia, Misri na Syria kulalamika dhidi ya serikali. Maelfu pia waliteremka majiani nchini Oman. Waliandamana, lakini sio dhidi ya mfalme, bali dhidi ya kuenea rushwa na kudai hali bora zaidi ya kimaisha. Uchumi wa Oman unategemea uchimbaji na uuzaji wa mafuta kwa sehemu kubwa, kwa sababu kila mwaka maelfu ya vijana walikuwa wakimiminika katika soko la ajira. Wengi wao wana shahada za vyuo vikuu, lakini sio wasomi wote wenye kupata kazi. Idadi ya wasiokuwa na kazi ni kubwa, na hasa miongoni mwa vijana, anasema mjasiriamali Murtadha Hassan Ali. Zamani serikali ilikuwa ikiwaingiza katika idara za serikali vijana wengi ilivyowezekana, lakini hilo kwa sasa haliwezekani. Zaidi ya hayo, ajira nyingi zinapatikana katika sekta binafsi, na wengi wanaofanya kazi katika sekta hiyo ni wasomi kutoka nje, kwa sababu wana ujuzi mkubwa zaidi kuliko wenzao wa Oman, anasema Murtadha Hassan Ali. Tatizo jingine kubwa linalotokana na kupungua mapato na shughuli za kuchimba mafuta ni kutokana na kupungua bei ya mafuta. Hata hivyo, mfalme aliahidi miaka 4 iliyopita ili kutuliza hasira za waandamanaji kubuni nafasi 50,000 za kazi katika sekta za serikali, pamoja na kuwapatia euro 300 kwa mwezi wanafunzi na watu wanaotafuta kazi. Wimbi la malalamiko likatulia, lakini bajeti ya serikali ikapanda tangu wakati huo, ingawa hakuna aliyetia doa maendeleo yanayopatikana miaka 45 tangu mfalme wa Qaboos alipoingia madarakani. Hata hivyo, wadadisi wanajiuliza nani atakayekamata nafasi yake? Hadi leo hajulikani.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.